Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ilikuwa ni moment nzuri sana kwa rapper Meek Mill alipotua Ghana Africa kupitia tamasha la Afro Nation mwishoni mwa mwaka 2022 Disemba, na kuhusu kwenye tamasha hilo akijumuika na wasanii mbalimbali hapa Afrika, na sio hivyo tu, ku cruise kwenye mitaa kadhaa ya huko Accra Ghana na watu mbalimbali, na kitu kikubwa ambacho pia kiliweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari za kiburudani ni msanii huyo kutangaza kupitia kwenye Insta story yake kwamba amepoteza simu, lakini baada ya muda akathibitisha kwamba ameipata. Sasa kupitia Twitter, kwenye akaunti ya Twitter, msanii huyo licha kuwa kwa mwaka jana alitangaza kwamba ataacha kuitumia akaunti yake na kuifuta kabisa, lakini bado ameendelea kuitumia, na alitangaza sasa kuwa sehemu nyingine ambayo itahusu Afrika kuja kwa mara ya pili itakuwa ni Nigeria. Hapa aliandika "I'm coming Nigeria next." Lakini ukaribisho sasa wa Nigeria umekuwa ni tofauti kidogo, ambapo baadhi ya watu walikuja kushusha comment hani wa Nigeria na kumpa alert ya kuwa ikitokea ameibiwa simu ama amepoteza simu akiwa Nigeria, afahamu tu hatoipata kama ambavyo ilikuwa kwa Ghana. Ni kwamba alipoteza simu, lakini alivyotangaza baada ya muda mtu ambaye aliichukua alikamatwa na pia kumwombea msamaha na simu yake kurejeshwa. So kuna baadhi ya comments hapa nataka nikusomee usikie reaction ya Nigeria. Kuna mtu anaitwa Kuzman akasema, "They won't return your phone here." Oh, Rary akaja kushusha comment na kusema, "Hold your phone well for here, if you lose I'm nothing like them, go return." Kisha akaandika maneno ya pijini. Dan Rare, huyu jamani star sana upande wa mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter kwa nchini Nigeria, akaja kusema kuwa katika msimu huu, yani mwaka huu 2023, kuna uchaguzi mkuu, so anaona sio sahihi kwa rapa huyo kuja kutokana na kwamba kuna masuala mbalimbali ya usalama, ulinzi na kubwa jina lake, basi it's better maybe angechagua muda sahihi wa kuingia kwenye taifa hilo la Nigeria, lakini sio katika kipindi hichi ambacho vuguvugu za uchaguzi zimeanza kuchukua nafasi. Ola pia kamempa alert kuhusiana na masuala ya simu na kumwambia kwamba inabidi awe makini akija Nigeria, lakini pia kuna mtu akamwambia kuwa inabidi aje na generator kutokana kuwa kwa sasa huduma ya umeme ni finyu sana kwa nchini Nigeria. So hizi ni baadhi ya comments, lakini asilimia kubwa comments za watu wa Nigeria wameweza kumwambia kuwa kama atakuja Nigeria basi awe makini, chochote kitu ambacho atakipoteza hawezi kukipata. Hii hapa ni SNS Management.